Mtazamaji wa Bongo Touch, moja kati ya story ambayo imeendelea ku make headline ni kuhusiana na mjengo ambao Harmonize ameweza kuposti kupitia Insta story yake. Sasa watu wakawa wanajiuliza ikiwa ni uhakika Harmonize ameweza kuchukua ule mjengo, na watu wengi sana wanatamani kufahamu hilo swala. Sisi tukaona sio kesi, tumtafute dalali ambaye mara nyingi huwa anawatafutia mijengo wasanii, na huyu ndio dalali ambaye amefanya mchongo mzima wa ile nyumba. Anaitwa Dalali Kiongozi, Instagram yake anatumia kama Dalali Kiongozi. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS, JS gram_tz. Unaweza kanicheki hivyo kupitia Instagram yako. Dalali Kiongozi, mambo vipi?
Safi. Mambo vipi?
Kwema?
Kama kawaida.
Biashara zinaenda?
Ah, mchaka mchaka. Mchaka mchaka.
Sawa bana. Bana tunataka tuzungumze kidogo kwa sababu mashabiki wa Harmonize wamekuwa na maswali mengi sana, na mimi nikasema hapana, kwa sababu wewe ndio muhusika, acha nikutafute tufahamu. Ni ukweli Harmonize ule mjengo ambao akauposti ndio kaisha uchukua?
Yaani kauchukua kaununua kapanga ukafanyaje?
Kapanga sasa, kwa sababu hatudhani kama anaweza akaununua.
Ah, kununua bado. Yaani lakini ikifika time kama nataka kununua, kwa sababu before niliposti kwamba inauzwa, lakini tukamshawishi mwenye nyumba tukaweka kwa ajili ya kurenti. Kwa hiyo pale karenti. Na nadhani nilishasema kwamba mwenye nyumba wa Mondi, mwenye nyumba ile ya Mondi na huyu mwenye nyumba wa Harmonize, mwenye nyumba ni mmoja. Umeelewa? Ndio maana unaziona kama vile zinafanana.
Sasa watu wakawa wanazungumza wanasema, mbona kama Harmonize kamjibu Diamond naye kachukua mjengo ule ule.
Ah, unajua ni mambo tu labda ya kibiashara au nini, lakini mi naona sio jambo baya, mi naona ni jambo zuri, lakini nachoweza kusema kwamba napenda kuweka mashabiki wa Hamo wazi kwamba ile nyumba pale anaishi amepanga, umeelewa, hajanunua, lakini akifika kununua, kwa sababu iko mikataba miwili, kama ataamua kuinunua akalipa kidogo kidogo, itakuwa ni jambo jema.
Miezi 6 mwaka.
Ah, sasa hiyo password huwezi kuitoa. Hata hii kumuongelea kwamba kanunua kapanga itakiwi, lakini mimi nachojua kwamba napenda tu kuweka wazi kwamba mwenye nyumba wa Harmonize na mwenye nyumba wa Mondi ni mwenye nyumba mmoja basi. Yeah.
Biashara zako zimekuwa sana unawafanyia wasanii wakubwa wakubwa.
Sio wasanii tu, watu wote tunawafanyia kazi. Sema tu kwa sababu wale ni ma celebrity, ndio maana hata wewe mwenyewe unakuja unaniuliza kitu kama hicho. Wote tunafanya nao kazi.
Labda kulikuwa kuna changamoto yoyote kipindi unamtafutia Harmonize nyumba mpaka kuipata?
Ilichukua muda kidogo kwa sababu inaweza kuchukua kama miezi mitatu minne. Ya, miezi mitatu minne hivi ilichukua. Yaani sio kwamba eti kwa sababu wasanii wengi sana wanapendaga nyumba yenye swimming pool. Wengi sana, yani simu zao zikipigwa gani swimming pool nadhani ndio kidogo wanaipenda kwa sababu sijajuaga ni kwa nini, lakini wengi wanapenda swimming pool sana.
Kwamba akikupigia simu ni kama vile mtu anakuambia master, iwe na choo ndani na nini na nini.
Ah, wapi hivyo haviulizwi. Yaani itaulizwa cha kwanza swimming pool. Yeah.
Na wewe umesema umetumia miezi 6 kuweza kumpatia.
Ni mitatu au minne actually. Mitatu au minne.
Nafikiri umemchelewesha sana kwa sababu mashabiki zake walikuwa wanasema anakaa
Nimemchelewesha wapi bwana wewe? Wewe nyumba kama nyumba zenyewe adimu umemchelewesha vipi? Sasa hivi soko limekuwa yani sasa hivi nyumba zimekuwa adimu. Ndio maana hata ukiangalia kwenye posti zangu nyumba zenye swimming pool ni chache sana. Yeah.
kwa sababu amekaa hotelini ndugu yetu.
Wewe nani alikwambia amekaa hotelini? Wewe nani umeona sasa kiranga eh? Haya.
Okay, sawa.
Hizo siongea mimi.
Sawa. Dalali Kiongozi, nataka kufahamu kidogo, ingawa inaweza ikawa ngumu wewe kutuambia, lakini tunatamani sana kufahamu. Pale inaweza ikawa imekosti kodi shilingi ngapi?
Kwa kweli mimi hiyo kuzungumza mtu kodi anayolipa, kutoa password tunaita, inakuwa si jambo jema, lakini analipa mzigo mrefu. Wewe pale hapo unapokaa wewe unalipa bei gani
Mimi pale nalipa 250,000 kwa mwezi mmoja.
kwa mwezi? Ah, bado sana. Yaani wewe bado mno. Bado sana.
Zinaingia ngapi?
Ah, mimi siwezi kusema, siwezi kutolea password lakini bado sana. Lakini ni mzigo mrefu.
Nyumba kama zile mara nyingi huwa mnapangisha kwa shilingi ngapi? Achana na wasanii.
Ah, sasa unajua kitu ambacho kilichokuwepo nyumba ile pale siwezi kukuambia, maana unajua unataka uifunue funue.
Achana na hiyo.
Hatuwezi kufunua hapa, hakuna kufunua. Hamna kuweza. Mimi siwezi kutolea password. Mimi siwezi nikaja kutolea password bwana mtu fulani analipa kiasi fulani hapana. Naogopa it make sense, ila tu analipa mzigo mrefu.
Zuchu alisema analipa dola 5,000.
Nani?
Zuchu kwenye ile nyumba tulifanya interview pia.
Mavi. Milioni ngapi? Dola 5,000. Hivi dola 5,000 anaijua rent yake? Milioni 10 na bado sana. Hata Mondi huko hajafika. Ah, acha mambo yako bwana.
Kwa hiyo inawezekana kodi ya Harmonize na Diamond zinaendana endana.
So zinaendana, zinarandana kabisa yani. Yaani ziko pale zinacheza hivi. Yeah.
Na Harmonize huenda pia akainunua kwa sababu umetuambia kuna mikataba miwili.
Mimi nimekuambia hivi, sio kwamba nimesema kuna mikataba miwili. Ile nyumba niliiposti before inauzwa. Lakini kama atafika kuinunua, uzuri moja anaongea naona, kwa sababu ndo mwenye nyumba, wataweza wakakubaliana wakagiana kidogo. Inawezekana hata tunavyoongea tayari labda nyumba kashaipenda, bwana yeye nitakulipa bwana hivi na hivi, unajua. Kwa hiyo tuseme vitu kama hivyo. Unaweza siku yeye mwenyewe akija akisema deal done. Sasa ndo hapo sasa unaweza sasa mkamfesi yeye. Sio kwangu, kwa sababu Yesu ndo wanaongea juu kwa juu.
Hivi na ile ya Mbezi kule ambako ziko ofisi zao na yenyewe ulifanya mchongo wewe?
Ya ile ya kule ya si ile yenye swimming pool. Ile ni mimi. Finishing ni mimi babu. Tangia huko Sinza. Kila kitu kama hicho.
Kwa hiyo pale tutabaki kuwepo na huku tutaendelea kuwepo.
Pale tunaendelea kuwepo sana. Sio tunaendelea kuwepo, sio mimi, wataendelea kuwepo sana. Ya, kitu kama hicho.
Sasa kachukua mijengo miwili.
Sio kachukua mijengo miwili. Kwani aliokopa si alikopo muda tu? Au unazungumzia ile nyumba aliokopa anaishi? Ile nyumba, hii ofisi si bado yupo. Sasa hivi sijui ana mwaka sijui wa tatu sijui.
Kumbe analipa miaka.
Yupo pale. Yupo sasa hivi muda mrefu pale. Pale sasa sijui kwa sababu na yule mwenye nyumba yake, mwenye nyumba yule mwenye ofisi, mwenye nyumba yule na yeye ni anamkubali Harmonize kwa sababu yani yuko fasta kwenye malipo. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akachomoka.
Unaweza ukatuambia pia labda kwa wewe toka umeanza kupangisha watu tofauti tofauti, ni nyumba ipi ambayo ulimpangisha mtu yenye gharama kubwa? Yaani tuseme gharama ipi kubwa ambayo uliwahi kumpangisha mtu?
Yaani kubwa kabisa.
Yaani
Hiyo ilikuwepo Masaki.
kama shilingi ngapi? Ulikuwa unalipa kwa dola.
Hiyo ya Masaki baba hiyo, yani tunaweza tukasema kama milioni 10 na kwa mwezi. Ya.
Na mtu akaichukua.
Tena hiyo kwa Masaki ujue nyumba zao zinaenda, kuna Masaki kuna nyumba hadi ya dola 20,000 kwa mwezi. Wanakaa mabalozi. Kwa hiyo sio kajue tu kwamba eti unaweza kaongelea wasanii labda huko wakina wapo Mbezi Beach huko ukajua kwamba ndo mizigo ambayo kuna watu wanalipa vigongo mzee. Oho. Kuna watu wanalipa mzigo.
Sasa kama mtu kama huyo
Bwana hebu niache kwanza kwa sababu mimi na mishemishe zangu.
namalizia. Mtu kama huyo ambaye analipa labda milioni 10 na kwa mwezi, wewe pale unapiga shilingi ngapi? Tu ibie siri.
Yaani mimi nakuwepo napiga shilingi ngapi?
Wewe unakula commission ya shilingi ngapi?
Kwa sababu mtu anayelipa hivyo si tajiri. Kwani unadhani ni mwenzako? Kwani anakulipa inavyotakiwa?
Unakula mwezi mmoja
Unaweza ukala, kwani usile? Unakula vizuri. Jamani, kwani usile?
milioni.
Huyo ni tajiri. Sasa kama unakaa, kwani unafikiria mtu anapokuwepo chawa inamaanisha kitu kikifanyika utakosa hela? Unapata hela.
So commission ya
Unajua kwanza real estate kwa wengi wanaidharau sana, lakini real estate kwa nchi wenzetu ndo matajiri. Yaani ukimsikia real estate wa Marekani unaweza ukashangaa. Yaani ni matajiri kweli kweli, sio sisi. Sisi unga unga. Yaani sasa umeanza chokochoko. Hizo sasa hizo ndo mambo ambayo hamna kitu kama hicho.
plate number inasoma Kwa Harmonize vipi commission ilikuwa poa pia?
Nani kwamo? Hana shida. Hana tatizo.
Au ndio ile ngoja kwanza nimlipe mwenye nyumba.
Hana shida bwana. Msanii yote ana shida. Labda tu kwa sababu sasa ukiwa na shida sasa wewe unajitapa unakaa nyumba bei ghali alafu uje uzingue, uwezekani.
Kaishahamia kabisa.
Si umeona hata juzi sijui kaposti ipo jikoni anapika pika.
Umeona tu post.
Sasa wewe nenda mfate. Wewe mfate kamuulize. Mimi mambo hayo tena.
Konde Village.
Mimi huko wewe huko.
Dalali kiongozi. Yes, bana mtazamaji wa Bongo Touch, tulikuwa na Dalali kiongozi, mmoja kati ya watu ambao wanawapangisha watu tofauti tofauti, lakini mastaa wamekuwa pia wakimtumia na ndio maana tumemtafuta. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia ukitufollow kwenye mitandao yote ya kijamii unaweza umetisha zaidi. Udalali unalipa. Tunapanda gari ya dalali.